Hizo earphone zangu nasikiliza muziki vizuri, lakini mara tu baba akija naanza kusema haleluya, haleluya. Kwa hiyo mzee anajua mtoto anasikiliza nyimbo za Kristo. Watoto au vijana wa sasa inahitajika uwe na hekima na busara kuwalea, sio kama ulivyokuwa unafanya zamani. La hasha. Kuna lugha za kutumia, tutajifunza hapa lugha za kutumia kwa watoto. Kuna lugha hazifai. Kuna lugha ambayo ukitumia inamwathiri mtoto wako siku zote, anaathiriwa kabisa. Unaweza ukadhani ya kwamba mtoto wako yuko kawaida, lakini kumbe lugha uliyoitumia imemwathiri siku zote. Lakini wewe mwanandoa utajifunza ni wakati gani wa kunyamaza, ni wakati gani wa kuongea. Hata wewe ni shahidi yako mambo uliyoyaongea katika ndoa yako, lakini baadaye ulijuta, kwa nini nilisema. Mshike mkono jirani yako, mwambie uko hapo. Wewe kijana, katika mahusiano yako yale yalivunjika, wakati mwingine ulijuta sana, ni kwa sababu ya lugha ambayo ulitumia. Lugha ni kitu muhimu sana. Leo tutaangalia tu kidogo watu wa kale, lakini nataka nikupe vionjo vya wiki hizi tatu. Tutaangalia watu wa kale walivyokuwa. Lugha ni kitu muhimu sana, mtu asikudanganye. Lugha ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. Unaweza ukatumia lugha ikasaidia au ukatumia lugha na ikaharibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 16. Hebu tuanze kuangalia angalau kidogo tu ni watu wa kale. Tuangalie Mungu alisema wanaume wakafanyeje. Kitu cha kwanza cha msingi kabisa. Hebu sikiliza Mwanzo sura ya 3 fungu lile la 16. Unaweza ukaandika ukasoma baadaye. Anasema akamwambia mwanamke. Na mimi nawaulizeni, anayeambiwa hapo ni nani? Anayeambiwa ni nani? Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo na atakutawala. Na pozi kidogo iliingia akilini, kwa sababu hilo ni andiko na huwezi kulikiuka. Sasa mgogoro uko wapi? Ni mwanamume anatakiwa kujifunza namna ya kutawala, kwa sababu kutawala sio kitu ambacho unajua tu, lazima ujifunze namna ya kutawala. Ukijifunza namna ya kutawala, ndoa yako itakuwa na furaha. Watu wengine wanadhani wanajua kutawala, lakini kumbe wanafanya utawala wa kiimla. Mmoja anaweza akasema, kwa nini wanawake watawaliwe? Kikweli ni rahisi namna hii. Wanawake, naomba mnisikilize vizuri, inabidi tu mtawaliwe, hakuna namna. Inabidi iwe hivyo kwa sababu hebu niulizeni, unakuta mtu mnyonge amekonda, alafu unasikia mtu anasema mshivu sahihi. Naongea na watu au na binadamu, hiyo amri iko sahihi, lakini kwa nguvu, hiyo amri iko sawa, iko sawa. Kwa hiyo anayetawaliwa vizuri ni nani? Bado. Wanawake wana nguvu sana. Wanawake ni hatari kabisa. Hatari kabisa. Ndio maana Mungu akasema watawali wana nguvu sana. Usije ukadanganyika. Usicheze, wanawake wana nguvu sana. Kwa mfano, babu yuko Dodoma sasa hivi na anaangalia sasa hivi. Akiamua kwamba kesho ni sifundishi. Unaweza ukasema kwa nini? Ananitibua tu. Anaweza akanitibua yale masaa ya karibia na kipindi. Kwa hiyo unakuta nikipanda hapa mimbarani, somo limeevaporate, naanza kuhubiri watu, kumbe kwenye akili yangu naona mwanamke aliyenitibua. Kwa hiyo naanza tu kukemea. Biblia inasema muwatii waume zenu, kumbe nina lengo kule Dodoma. Sasa unashangaa huyu mchungaji leo mafungu yanayokuja tu ni ya mikwara na makemeo. Kumbe kuna mtu unayemkemea na ubaya hayupo hapa. Kwa hiyo nilikuwa makini sana. Tutaangalia ni namna gani mwanamke aliweza kutawaliwa na akatawalika bila kuleta mgogoro nyumbani. Kiasi kwamba hata yeye mwenyewe atakubali kutawaliwa automatic.
Hutamsikia akipiga kelele kabisa, yaani yuko vizuri na hana mgogoro, na unamtawala vizuri kabisa. Yaani unamtawala, nimesema unamtawala bila mgogoro. Na huyu mzee anakutesa, yaani hakuna mateso hapa, ni raha mustarehe. Kumbe umejua kanuni za kutawala mwanamke. Tutaziona kidogo. Kubali kujifunza wanawake jinsi walivyo. Yaani usipokubali kujifunza hutaelewa. Katika kiumbe ambacho ni complicated sana sana sana, mojawapo ni mwanamke. Ninyi ambao mmefuatilia zile klipu zangu, kuna kaklipu kamoja kamesambaa dunia nzima. Kale kaklipu kale ndiko ile kwamba wanawake wao waya zao ni zigzag. Yaani zimeundwa huku, wakati sisi wanaume za kwetu ni rahisi sana. Sisi zimeundwa tu kama msuko wa Kilimanjaro tu, yani imeenda tu. Yani sisi hatuna matatizo sana. Sisi ndio maana katika maongezi tunapenda tu vitu specific, viende moja kwa moja ta ta ta. Ndio maana katika makosa makubwa ambayo wanawake wanafanya ni kumwambia mume wake naomba hela. Yaani mwanaume hiyo sentence haijakamilika. Wanawake nayo katika kuongea kwao wanaongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Maana wao waya zao kila waya umeshikana na waya mwingine. Waya wa sabuni umeshikana na waya wa uniform za mtoto. Wa uniform umeshikana na umeme ulioisha. Umeme ulioisha umeshikana tena na sabuni nyingine ya unga. Sasa mwanaume yeye anahitaji upelekee hoja moja. Nahitaji shilingi 10,000 za matumizi kwa ajili ya kununua kitasa na sabuni, tena nitanunua nusu na pande moja. Utapewa hizo hela. Wanawake nipungieni mkono. Ana shida, unaenda kwa mzee unaanza baba fulani, sasa ada ya mtoto. Sasa wakati mwanaume anawaza ada ya mtoto hajafikia hitimisho, unaongeza na sabuni. Tena wamama wanagia za kuomba kile cha ziada, wanagia zao. Anajidai kwamba hakumbuki vizuri, unasikia tu amekumbuka sabuni ila haichomekei pale pale mzee na sabuni, nasikia na nani Yusta, hivi ile sabuni umesema imefika nusu, ila mwambie mzee na sabuni nayo. Uongo kweli? Mmesikia wenyewe wamesema ni kweli. Lazima ujifunze. Lakini wanawake lazima mjue kwamba wanaume wanahitaji wao watambuliwe uwezo wao. Yaani ndio shida ya mwanaume. Mwanaume shida yake utambue uwezo wake, basi hana kitu kingine. Vingine vyote unaongeza tu, lakini anahitaji atambuliwe uwezo, uwezo, uwezo. Ndio shida ya mwanaume. Ukijua hilo basi. Ndio maana nawashauri wanawake sana pale nyumbani, ikifikia balbu imeungua inatakiwa ishushwe mahali, acha kumwambia baba fulani ita fundi. Hiyo ni ishara umemwambia wewe huwezi. Mwambie mzee, kuna balbu hapa imeungua na tumeshindwa kuishusha, ila naamini kabisa usaidie, tumekwama. Kwa sababu mwanaume anataka ajitutumue ili na yeye ajulikane kwamba anaweza. Anajaribu kushusha hata akipigwa shoti kelele kimya. Unataka ananyanyua simu, anapiga simu. Halo, yule fundi wako uliniambia yuko upande gani? Yeye ndiye amemleta fundi. Wanawake kiukweli hawa uwezo wao, hapana, sio shida yao kubwa. Wanawake shida yao kubwa wanahitaji kutambuliwe uzuri wao. Ndio maana binti yeyote akifikia ule umri wa kuvunja bakuli, na hawa wadada na mama walioko hapa, mkiwachunguza asilimia katika wanawake walioko hapa, asilimia 70 walioko hapa, asilimia 70 mkiwachunguza wana vioo kwenye mifuko. Kagua tu. Haji, yani hata pale nyumbani, lakini hajiamini bado, ataenda mahali. Hamjanielewa vizuri. Sio wanawake wote ambao wanaenda kule kule, mmenielewa? Kule kule kwenye zile nyumba kule, sio wote ambao wanakwenda kule kwa sababu wana shida ya kwenda kule. Yaani anakwenda tu kule ana shida ya kujiangalia, anafika tu pale ametulia, na bado amuulize mwenzake, unanionaje? Watu wa kale walijua haya. Sikia kidogo, mwanaume mmoja wa zamani alijua hili na alifanya hivi kwa mkewe. Msikilize vizuri, ni yule mwenye hekima anaitwa Suleiman. Msikilize vizuri, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 3. Sikiliza shairi lake hili. Anasema, tazama umzuri mpenzi wangu, umzuri, macho yako ni kama ya hua. Mnamjua hua? Njiwa. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni mwa milima Gilead. Sikiliza, meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, yani masafi. Anamsifia mke wake ana meno ya namna gani? Masafi. Yani mke wako tu akitoka pale mwambie leo umetokelezea. Tatizo ni kwamba wanawake nao kaa tu vizuri, na hii mtusaidie, maana sasa kuna wanaume wanaanza hili zoezi hapa na baadaye mnaanza kuwakatisha tamaa, wanarudi nyuma. Mzee amesikiliza hili somo vizuri, amelielewa. Sasa mmetoka pale siku ya Sabato nyumbani, unaenda kanisani, amejifunza kwamba anatakiwa kusifie kwamba meno yako ni masafi kama kundi la kondoo aliotoka kuoshwa. Kwa hiyo anaanza, umetoka tu nakwambia mama fulani, umependeza. Sasa hajawahi kukuambia hivyo, nasikia nao unajibu mvua itanyesha. Mwisho mzee anasema sisifii tena kama ndio hivi. Hebu sikiliza tafadhali sana. Ila ikitokea kwenye kusifia, angalia tamaduni yako, maana tamaduni zinatofautiana. Kuna sifa za Suleimani nyingine ukizifuata hapa mpelekana kesi kwa pasta kwamba umetukanwa, ila kwao zilikuwa zinafaa. Mfano, hebu angalia tu mfano tu, angalia hii. Meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Kiukweli anachosifia hapa ni kwamba mke wake hana pengo. Ndio maana hii kwamba hakuna aliyefiwa, ndio maana yake hasa. Lakini sikia hii inayofuata sasa, sikiliza hii, hii ndio makini nayo sana. Anasema midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri, mashavu yako ni kama kipande cha komamanga. Nenda kamwambie mkeo hivyo kama kesi haiendi. Pastor leo amenitukana, anasema eti mashavu yako kama komamanga. Angalia tamaduni za kwenu zinakwendaje. Changamoto ya ndoa ni hii. Serikali yetu sasa hivi ikatokea unaendesha gari barabarani, askari wakakukamata, cha kwanza watakachokuuliza ni leseni. Na ili upate leseni kuna taratibu za kupitia, kuna shule, kuna mazoezi. Ukifuzu ndipo unapewa leseni. Lakini ndoa ni siku moja, yaani baada ya siku 21 tu unapewa leseni. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanaingia katika ndoa hawajajua hizi kanuni. Kwa kukosea ni kawaida. Watu wa kale walijifunza kwanza, ilibidi wajifunze na walikaa kwa muda mrefu. Mfano tu, Esther alijifunza muda wa miezi 12. Yuko shule tu. Msimuone yule mwanadada alivyokuwa na akili katika ndoa yake, alijifunza miezi 12. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Esther, soma kwa muda wako. Sasa hivi nakimbia haraka haraka, soma kwa muda wako vizuri. Katika Esther sura ya 2 fungu la 8 na la 15 anaeleza mwalimu wake anaitwa nani. Na siku Esther anaingia kwa mfalme, wengine wote walitafuta madoido mengi. Biblia inasema yeye aliingia kama alivyoelekezwa na mwalimu wake, na alipoingia akafuzu. Na alipofuzu, mwangalie siku ya kuokoa wana wa Israeli alifanya nini Esther? Akaambiwa na yule mzee, usipoenda mbele ya mfalme kinyume na utaratibu, taifa litaangamia. Esther hakukimbia, maana ingekuwa ni mwingine angesukumwa na msisimko na yowe juu kabisa, anapiga yowe kabisa, mzee unisikilize, tunauawa jamani, wala mhemko ukaisha. Akasema watu wafunge siku 3. Walipofunga wakamaliza, akaenda kwa mzee. Sikiliza, mwanamke aliyefundwa huyu alipofika kwa mzee, mzee anamwambia unataka nini? Usema tu, hana papara kusema oh, kuna kesi, sijui kuna jambo, barua imeandikwa. Anasema wala sina jambo kubwa mzee, leo kilichonileta ni kimoja tu, nataka nikualike kwenye sherehe. Basi akaenda kwenye sherehe, wakala. Ile siku ya kwanza hakuongea mambo yake. Mama, kuna muda wa kumwambia mzee mambo, sio kila muda wa kumwambia. Ukiona ana msongo na stress zake nyingi, acha kuleta stori za kanga na vitenge, hata kuelewa. Esther aliongea siku ya pili. Ilipofika siku ya pili, wakati mfalme amefurahia, ana raha, ndipo akamwambia jambo.
Mzee amechangamka, anasema hata nusu ya falme nakupa. Akasema hapana, kuna jambo, kuna mtu ambaye anahitaji kuangamiza taifa. Na mama akaanza kuweka mashairi yake, hatoboi moja kwa moja, anaruka tu kwenye mashairi, kwenye mashairi. Anasema mtu baradhuli, mtu asiyefaa, mbaya huyu, wala hasemi. Mzee mwenyewe tu ile shairi likamchanganya, anasema nani huyo? Anasema asiyefaa kabisa, anakoleza. Ingekuwa ni wewe ungewahi. Ni nani huyo? Anasema ni huyu hapa Haman. Alivyomtazama tu akakimbia akashika miguu ya Esta yule bwana, analia. Sikiliza majibu ya mfalme, hana aibu huyu, anashika miguu ya mke wangu mbele ya uso wangu, kweli nimeamini hafai. Amri ilikuwa ni moja tu, muondoeni. Simameni.